Kitu ambacho naweza kusema ni maudhi tu, maudhi ya kutumia dawa.
Maudhi ya kutumia dawa ambayo hayakufurahishi.
Ndiyo.
Katika kipindi cha miaka yote hiyo ambayo umesema ni miaka 9, si ndio?
Huwa 10.
Huwa 10. Maudhi yapi hasa yanayokukera?
Si, mimi sijawahi kutumia dawa. Ndio nimeanza mwaka jana. Hizo miaka mingine.
Ya ungesema na mwaka mmoja na kitu natumia. Mwaka jana si mwaka huu.
Ndiyo.
Maudhi yapi sasa ambayo mimi nachokuuliza, maudhi gani yanakukera katika kuendelea na hiyo na hizo dawa, yani kile kinachokukera hasa ni kipi?
Yaani Kinachonikera ni kwamba ukifika ule muda ambao natakiwa nitumie dawa, nakuwa yaani sina utulivu.
Una utulivu.
Sina utulivu wa akili. Nawaza yaani ndio nitakuwa nakunywa hivi kila siku. Lakini pia kufuata dawa. Kwenda kuchukua dawa kama zikiisha. Inachangia.
Wewe si uko pale pale, si mnajuana, si wote wahudumu, hakuna kufichiana siri.
Hamna, siri lazima ziwepo.
Siri lazima, yaani ile nafsi inakuuma wakati ule wa kwenda kuchukua dawa. Kwa mauzi yako ni mawili tu.
Yapo, lakini kwa upande wa ndugu pia wanaweza wakakuchukulia hivyo.
Nataka yale yanayokukera wewe.
Yanayonikera ni hayo
Mawili tu. Tarehe ya kwenda kuchukua dawa na ule muda unaokunywa dawa ndio vitu ambavyo vinakukera.
Ndio.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
A.
A positive. Umeolewa?
Ndio.
Mume yuko hali gani?
Yeye yuko vizuri.
Yuko vizuri. Mnakutana?
Mm.
Mi nimemaliza ugonjwa wako kwa asilimia 98 au 99. Kama una swali niulize.
Mimi nina swali lakini sidhani kama litakuwa linarelate huko. Nilipata ujauzito mara ya kwanza, mtoto akafia tumboni akiwa na miezi 7. Mara ya pili tena akafia akiwa na miezi 6. Sasa sijajua hii kitu inachangia mtoto kufa tumboni au kuna jambo lingine tofauti.
Kuanzia leo nafikiri hayatatokea tena kama utatumia dawa kwa uadilifu. Sasa hivi nakupa miezi 3, so baki hapa sio nini.